Baraza Kuu la Chadema limeunga mkono uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho wa kuwafukuza wanachama Halima Mdee na wenzake kwa kukubali kwenda kuapishwa na kuwa wabunge wa viti maalum bila kupata baraka za chama hicho. Matokeo ya jumla ya idadi ya wajumbe 423 waliokubaliana na maamuzi ya kamati ya kuwafukuza wanachama ni 413 sawa na asilimia 97.6. Wasiokubaliana na uamuzi wa kamati kuu ni watano sawa na asilimia 1.2, na wasiofungamana na upande wowote ni watano sawa na asilimia 1.2. Baada ya uamuzi huo, huko mitandaoni kumezuka gumzo kubwa sana na watu wanajadili nini hatma ya Mdee na wenzie. Wasikilize baadhi ya watu waliochangia katika mada hiyo.
Yep.
Sioni hata wakienda chama chochote. Unajua siasa ni legitimacy na public inakuview vipi, na uko katika eneo gani. Wakienda kwenye chama chochote yani itakuwa very hard kwao kugrow, itakuwa very hard yani kuendelea kushine kwa sababu
They are not going for political. Can you imagine somebody offer them a good price, Joe Umoja, and we want you for one job only to destroy Chadema.
Destroy Chadema.
And here is the price.
Yeah.
They will join.
I mean, they can join and they can do that kwa sababu sasa hivi wana anga, wana anga na I can sense Halima ana ile deep deep feeling na Chadema.
Yeah,
Sasa imeget to the point amekuwa hana choice, na kinachonishangaza Arthur ni kwamba hao watu wana audacity ya hali ya juu, yani wana ujasiri wa kutisha. Unajua, the moment Magufuli amefariki walipaswa kurethink, walipaswa kabisa kurethink.
exactly.
Alafu on top of that, baadaye Ndugai akaja akafukuzwa bungeni, bado tu akawa wapo.
Yep.
Alafu leo wamefika Mlimani City, wako very arrogant man. They seemed arrogant wanavyotembea, wanavyofanya nini, hawaoneshi remorse, yani hawaoneshi kuregret, hawaoneshi nini, they still think they are right, which is wrong.
Yeah. Kuna mtu Yep, kuna mtu anawapa hiyo jeuri. We imagine hiyo watu whatever was quoted, mtu sijui magazine gani ambao alimhoji tu briefly Halima baada na ana dharau mkutano mzima.
Yeah. Halima anasema kwamba nani, kwamba kilichofanyika pale ni uhuni.
That it tells you something. Yeah,
Uhuni namna gani? Naibu msajili wa vyama vya siasa yuko pale, kaangalia process yote, watu wameweka rufaa zao, imeanza kuulizwa kanda na mtu mmoja mmoja, kura ya wazi, watu wamepiga kura za wazi,
yeah.
watu 423 wamewakataa, watu watano wamewasapoti, watano hawajapiga kura, wameabstain. Yani utasemaje hiyo process ni ya kihuni kama process inafanyika openly? Na Chadema ni chama pekee ambacho mtu unaweza ukapiga kura unavyotaka wewe na usishughulikiwe.
It's not about the truth. It's not about being fair. It's all about what I wanna hit back. You just watch soon utasikia oh, amekutana na Dr. Slaa hivi na hivi. Oh, you just watch.
It's not gonna work bro.
Sasa,
Kwa sababu gani? Unajua nani, brother Arthur,
yeah.
Chadema is very strong na hata kipindi cha mwenda zake ilikuwa ni very strong.
Yes.
Ni kwamba tu Chadema ilikuwa haijaamua kukanyaga mafuta na kutumia leverage yake ya wanachama, network yake, kwa sababu mwenyekiti Mbowe na viongozi walikuwa wanaogopa sana watu kuumizwa. Ujue ilikuwa ni kitendo cha Mheshimiwa Mbowe kukanyaga mafuta kidogo tu na kuwaelekeza watu wafanye nini, lakini Mheshimiwa Mbowe alikuwa na busara sana na viongozi wetu hawakutaka kwenda hiyo direction, kwa kidogo akawa very passive, lakini at this time na kama unakumbuka speech ya mwenyekiti Mbowe mwaka jana alisema never never ever again go back to Magufuli times.
Yes.
And he mean it, he means it.
Yes.
He really means it kwa sababu sasa hivi hata Samia akianza kuwa brutal We not gonna back up. And that's reality. We not gonna back up kwa sababu the moment tuli back up kwa Magufuli, Magufuli akatuweka hapo hapo. Umeelewa?
Yes, nakuelewa. What I'm saying ni kwamba from political standpoint they will be fine. You won't hear haya maneno yakitokea CCM. Haya maneno yatatokea outside CCM through probably hiyo Umoja Party kuichafua na kuiondoa kwenye reli Chadema. So imagine mtu anakuja anatoka na whatever made up story accusing kiongozi mkuu, inakuzwa is just to destroy credibility ya huyo mtu. They are not there to win. They are there to destroy.
Unasikia Brother Arthur?
Yeah.
That is expected kwa sababu that is expected na Chadema imeshachafuliwa sana, tumeshaambiwa mambo mengi sana ya ajabu na kashfa nyingi. Si unakumbuka hata wale wadada wa viti maalum mwaka juzi au mwaka majuzi wale Dodoma wakaanza kusema walikuwa wanalazimishwa ngono.
Yep. Nakumbuka.
Ukiwaangalia wadada wenyewe yani, kwa sababu wao wanafikiria wakitoa skendo ya kulazimishwa ngono inaweza ikaresonate kwa feminism na kwa watu ambao kuna ujinga sana na, kwa hiyo hilo mimi na expect kuna baadhi yao they look angry, kwa hiyo wakitoka wataenda kusema kitu chochote kujustify kwamba wanaonewa.
Yep. Yeah, okay. Yeah. Yep.
That's expected. Mimi siwezi nikashangaa chochote.
Okay. Yeah.
Yeah.
Hapo tunakubaliana. Lakini ulichokisema pia ni sahihi kwamba they had an opportunity. Alivyokufa Magufuli kwa mfano. If they go back na kusema kumlaumu marehemu kwa sababu hawezi kuongea yeye mwenyewe, they would have been free. Anyway, jamani, karibuni, karibuni, karibuni. Hapa sasa hivi hakuna utaratibu wowote, mtu akitaka kuongea, karibu kakangu Musa.
Yani,
Asante, asante, asante ndugu yangu Asa. Kwanza tu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia afya na tupa huu muda wa kuweza kuongea, kubadilishana mawazo. Mimi binafsi kwanza niseme nimesikitishwa sana na tabia ambayo ameionyesha Halima Mdee. Kama mtafuatilia huko nyuma comments zangu wakati wote ilikuwa ni kwamba yani nchi hii tulipo sasa hivi unajaribu ukiangalia uongozi uliopo na pia mazingira yanayotuzunguka inaonyesha kabisa kwamba inatafutwa nguvu za namna mbalimbali jinsi ya kuileta nchi pamoja, kujenga mwafaka, kujenga umoja ndani ya nchi, na hilo linaweza kutendeka tu kama watu wanaweza kuanza kuwa waungwana kwa kuwa humble na kukiri pale ambapo umekosea palipo wazi na kuheshimu wengine ambao unafanya nao jambo. Nasema nimesikitishwa na Halima kwa sababu wao kwanza walikuwa wanajua kwamba wana tuhuma kubwa mbili kwangu mimi. Kwanza kwamba ile barua iliyowapeleka kule ilikuwa ni ya kugushi. Na wao hata kama wanasema haikuwa ya kugushi, lakini tayari walikuwa wanajua kwamba kuna malalamiko kwamba ile barua ni ya kugushi, na pia walikuwa wanajua wakati wote kwamba chama chao hakiridhiki kabisa na wao kuendelea kuwepo kule bungeni. Kwa hiyo katika hayo mawili ilikuwa waangalie kwamba ili waweze kuja kwenye mwafaka na chama wafanye nini. Kwanza walitakiwa kukubali kuonyesha yale mapungufu yaliyopo. Kwa mfano, Ile barua iliyokwenda kule walitakiwa wao waizungumzie kwa namna ambayo inaleta kwamba wanakiri kwamba hawana knowledge na namna ambavyo ile barua ilikuwa imeandikwa, na kwa sababu wao sio waandishi wa ile barua anyway, na walichofanya ni kwamba wali benefit na matokeo ya hiyo barua ambayo inasemekana ilikuwa imeandikwa, lakini kwamba maadamu chama kilikuwa kimeshasema kwamba ile barua haikuwa sawasawa, wao walitakiwa kwanza hilo wa distance nalo ili kuondoa ile fikra ya forgery kwamba wao hawakuwa part ya ile conspiracy au tuseme ile hujuma ya pamoja dhidi ya chama na mchakato wa demokrasia, lakini pia na utii wa sheria, kwa sababu swala la kugushi ni swala la jinai na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si swala ambalo mtu anaweza ukalishabikia, na sidhani kama wao wenyewe wakiulizwa, wakipata watu ambao ni waandishi wa habari wazuri wanaweza kuhoji maswali vizuri, kama wanaweza kuwa na.
Right. Sawa sawa Musa, hiyo nakubaliana sana. Hatujapata waandishi wa habari wa kuwahoji vizuri hawa. Samahani nimekuingilia, lakini nafikiri hiyo ni pointi nzuri sana, kwa sababu hakuna mwandishi wa habari ambaye amewahoji hawa to the point waeleze nani aliweka hizo signature. Nashukuru sana umeleta hilo Musa, endelea.
Na kwa hiyo sasa, kwa sababu hapa sasa tunaongea, sisi tunaongea kama wasomi na tuna wenye kiu ya kujenga nchi yetu katika misingi ya nidhamu ya aina fulani, kwa sababu nchi ikienda bila nidhamu, regardless inatoka upande gani, hatujengi future nzuri kwa watoto wetu. Yaani kwa mfano uongo ulio wazi tukianza kuglorify hautusaidii sana sana, tuna destroy discredibility ya public office, kwamba mtu anaweza akafanya hivi so long as labda anaonekana na faida kwa upande fulani, basi hilo jambo lake linakuwa tu sawasawa. Uongo ni uongo tu na haujalishi kama umesemwa na nani. Na kwenye mambo ya nchi, mnapojaribu kujenga nidhamu ya watu katika nchi, mojawapo kwenye jambo zuri sana katika maadili ni ukweli. Na ukweli wakati mwingine umetumika kumsamehe mtu kwamba huyu mtu amekuwa mkweli sana. Ni vizuri akasamehewa, kwa sababu kitendo cha kusema ukweli ni kwamba amejutia kwenye yale aliyoyafanya. Lakini bahati mbaya sana, mimi nilikuwa najua kwamba akina Halima wamekomaa kwa muda ambao wamelelewa ndani ya Chadema na wakiwa ni wabunge pia kwa vipindi zaidi ya viwili wengine. Sikuamini kwamba, yani sikutegemea kwamba ukutane na mtu ambaye anatoa kauli za kitoto kabisa za kutukana kikao cha chama, kikao kikubwa kama kile cha baraza la uongozi, baraza la inaitwa baraza la uongozi, sijui baraza la chama, sijui baraza kuu, sorry.
Baraza Kuu, Baraza Kuu.
Yes, kutukana kikao kama kile cha baraza kuu, unaweza ukasema tu maneno machache tu, sikubaliani na msimamo waliouonyesha kwenye baraza kuu, lakini nadhani kwa mazingira yaliyopo wao wameona vile ambavyo wameona, ukaishia hapo. Lakini kuita kihuni hiyo unarudi vipi sasa? Yani kama ndio sababu wanasema watu hawasomi alama za nyakati, kwamba nchi hii sasa hivi inatafuta mwafaka wa kukaa pamoja na kujenga nchi yetu kwa pamoja. No, kwa sababu hakuna ubishi kwamba tunatofautiana. Kuna kempu mbili kubwa. Kuna kempu ambayo inaamini na namna ambavyo utawala huu na chama kinachotawala kinavyoendelea, na kuna kempu nyingine ambayo ina reservation kwamba hapana, tunadhani hawa wanatakiwa wafanyiwe replacement na nini, kunatakiwa kuwa na sera mbadala na vitu kama hivyo. Hao wengine wanakuwepo ni nyongeza nyongeza za mawazo ya hapa na pale, lakini kimsingi kuna kempu mbili. Hata hiyo hao wengine wanasema nyongeza, unakuta bado wata affiliate na mojawapo katika hizo kempu mbili. Lakini sasa tunapozungumzia nchi, tunazungumza kujenga nchi ambayo ina watu ambao wana glorify ukweli na wanaona kama ile ni sehemu ya maadili na utambulisho wa nchi.
Kwa sababu unaposema nchi ya watu waaminifu unaanzia na viongozi wao kwamba ni waaminifu kiasi gani. Sasa Halima Mdee alikuwa ni kiongozi wa juu kabisa wa Chadema, nadhani alikuwa ni mwenyekiti wa upande wa wanawake nadhani. Sasa mwenyekiti,
Yes, alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA.
yes. Kwa hiyo angeonyesha hata some responsibility ya kauli anayoitoa kwamba analisisha nini kwa kizazi kinachofuata. Tunalisisha dharau kwamba ni sehemu ya maisha ya namna ya kutofautiana. Unaweza ukakataa kitu, lakini ukakataa kitu kwa heshima kwamba sikubaliani na hiki kitu. Kule mahakamani tunaweza kusema with due respect, nadhani mimi hapa sitakubaliana napo kwa sababu ya moja, mbili, tatu, nne, tano. Lakini huwezi ukamwita mwenzio kwamba huyu mjinga hakusoma kufanya nini na nini. Ndio kama hiyo ambayo sasa Halima anaita kikao kikubwa kama kile ambacho anajua ni kikao chenye mamlaka na yeye mwenyewe anakiamini chenye mamlaka, ndio sababu alikata rufaa yake kwenda kule. Lakini kusema kwamba kile kikao kinafanya maamuzi ya kihuni, hata Mbowe anajua. Mimi nimesikitika kwenye hilo kwa kweli, kwa sababu kama mkifuatilia comments zangu toka au michango yangu mingi humu, nimekuwa nikisema kwamba mama ameshanyosha mkono kupeleka upande mwingine kwamba jamani, hebu tujenge nchi pamoja, pale penye tofauti turekebishe, japokuwa haiwezi kuwa overnight, itakuwa ni swala la polepole, lakini hatua kwa hatua. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwamba hata wakina Halima Mdee watakuwa na wapa nafuu wakina Mbowe ambao ndio viongozi kujenga mwafaka ndani ya chama, wakati huo wanakwenda nje kujenga mwafaka na serikali. Sasa wanajaribu kuwa demonize kwa sababu huwezi ukamtenganisha Mbowe na baraza la uongozi, sorry, baraza kuu, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa baraza kuu. Sasa unapotukana kwamba ni wahuni, obviously umemtukana yule mwenyekiti kwamba ni muhuni pia. Well, you cannot separate him from that. Yeye ndio mwenyekiti wa kile kikao. Na kwa mazingira mengine ni kwamba hawa watu sasa wamefika mahala it's like wamekuwa exposed, wamepoteza hata uwezo wa kujua kwamba tuko kwenye nyakati za aina gani. Kwa kauli kama ile kwa mfano inamsaidia nini hata kwenye political future anyway, inamsaidia nini hata kama anaenda kuaffiliate na chama kingine, ile tabia itakwenda nayo kwamba si mtu ambaye anaweza kuulizwa na vitu kwa kuangalia kwamba hoja iko wapi. Kwa mfano unaposema kikao kile cha kihuni na nini, sasa maamuzi ya kihuni unafikiri ni hoja? Yaani kusema uhuni ni hoja? Sio hoja ile. Ile unaonyesha tu wewe mwenyewe kwamba ni mpuuzi. Hata kama huko kilichofanyika hakikufanyika inavyotakikana, lakini ile approach yako tu ina destroy ile legitimacy yako ya kuweza kudiscredit kile ambacho kilikuwa kimefanywa na wale wengine. Maana hata wewe mwenyewe tu kauli zako ni za hovyo hovyo na nini. No. Kwa hiyo mimi binafsi niseme tu nimesikitika sana, kwa sababu nilitegemea kwamba hawa watu watakwenda mbele ya kile kikao wakiwa very humble, na sikutegemea kwamba wanakwenda kukata rufaa za kwenda kubishana. Nilitegemea mbele ya kile kikao wanakwenda kuomba msamaha kwa yale yaliyokuwa yametendeka ili ukurasa mpya uanze kufikiriwa. Kwa hiyo my expectations was like baada ya wao kuomba msamaha, kwa sababu ilionyesha kabisa kwamba ile hasira ya wajumbe na ile hali ya kutaka kuchukua maamuzi ya kuonyesha kwamba chama ndio chenye mamlaka na sio individual ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo hicho wangeweza kuwa sababu unapigana kama ukiwa na haki imetendewa. Sasa unajua kabisa kwamba unasafiri kwenye tiketi ambayo haya, yani barua ambayo iliwapeleka kule haikuwa na uhalali ile barua, na bado badala ya kwenda kuomba msamaha mbele ya kikao kama kile, ili hatua ambazo zinachukuliwa sasa zichukuliwe kwamba jamani, pamoja na haya yaliyotokea, lakini hii ni familia kubwa na hawa watu tumetoka nao mbali na wana regret, tunawaona kabisa kwa matendo yao Na kwa kauli zao wana regret kwa yale yaliyotokea. Hebu tuwapunguzie adhabu, pamoja na kwamba kamati kuu iliwafukuza, lakini sisi baraza kuu tunapunguza ile adhabu, tunawarudisha kwamba labda wawe ni wanachama wa kawaida na hawatashika vyeo labda kwa muda wa miaka 3, 5, mingapi, whatever whatever iko. Wangepewa a substituted punishment kwa sababu ni chama chao. Huwezi ukatoka nje kama alivyotoka Halima, alafu anasema mimi ni Chadema damu, mimi ni Chadema sijui kitu gani. Sasa wewe Chadema kipi unayoitukana hiyo hiyo? How do you separate uchadema wako na hilo baraza go ambalo unalidharau sasa ukasijite wewe? Kwa hiyo ni Chadema ndani ya Chadema, kuna Chadema mbili hivi like that. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimesikitika sana na ile tabia, na kama ndio waliokuwa wanaionyesha wakati wanajitetea huko ndani, which we are not there.
And then
Maanake ni kwamba
to add on that, Kaka
Kama hujajiweka kama bidhaa sokoni, wewe huwezi kuwa na bei. Ukishajiweka kama bidhaa sokoni, wewe utanunulika tu, kuna watakaofikia bei yako. Kwa bottom line iwe kwenye principles of demand and supply. Kama wewe umeamua kujiweka bidhaa, basi wanunuzi wapo, watakununua tu. Lakini kama wewe hujajiweka bidhaa, if there's no supply, you don't supply yourself as a commodity to be bought, then there's no way, no way can buy you, no one can buy you.
true that. It's true that. That's true. Kwamba as long as you consider yourself kwamba I'm a commodity, somebody will make to the price you're asking. Like it is so sad kwa how, like, but they got what they deserve. And to me, the one thing now he I'll tell it. They will be coming out. They are not going to go down, laying down. Watakuja out, watatumika kuanza kudestroy other people's reputation. Utaanza kusikia accusation za ngono, utaanza kusikia accusations za corruption and everything that is thrown at Chadema. Now, maybe I will just say Chadema, they don't have to respond to that. They just leave it kwa watu kama sisi, kwa sababu unajua mtu ambaye anayekuja na kuanza ku put all your anayetaka kuanika mambo yako, na yeye anayo mengi ambayo yanaweza yakaanikwa, lakini Chadema they shouldn't stoop so low kuanza kupambana nao. Hii I can guarantee you soon utaanza kusikia, oh, mimi sijui Mbowe alinitaka, oh, sijui Mbowe alinifanyia hivi, oh, sijui nilienda kufanya hivi. Na tatizo la mambo ya kibongo, wakati mwingine wanapendaga sana hizi picha picha hizi. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata mambo mengine yakatoka, but hayo yasiwatoe watu kwenye reli, kwa sababu they are not going down, laying down. And I bet they will go to, hawataenda CCM, they might go to hiki chama wanachokiita cha Umoja. Umoja, I believe, is just umbrella party ambayo inajaribu tu kuwadanganya watu. It's more like a chama kidogo cha CCM kwa sababu I believe kitaundwa na wana CCM na watawatumia wao kwa ajili ya kuipaka matope na kuichafua Chadema. I hope viongozi wa Chadema they are ready, kwa sababu it's gonna be brutal, it's gonna be dirty, and how far they are willing to go.
Brother Arthur,